From the Lord, saying, Arise and go down to the potter's house, and there I will cause thee to hear my words. Then I went down to the potter's house, and behold, he wrought a work on the wheels. And the vessel that he made of clay was marred in the hand of the potter. So he made it again, another vessel, as seemed good to the potter to make it. Then the word of the Lord came to me, saying, O house of Israel, cannot I do with you as this potter? Says the Lord. Behold, as the clay is in the potter's hand, so are you in mine hand, O house of Israel. At what instant I shall speak concerning a nation and concerning a kingdom, to pluck up and to pull down and to destroy it, if that nation against whom I have pronounced turn from their evil, I will repent of the evil that I thought to do unto them. And at what instant I shall speak concerning a nation and concerning a kingdom, to build and to plant it, if it do evil in my sight, that it obey not my voice, then I will repent of the good wherewith I said I would benefit them.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, e nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuung'oa na kuuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuyatenda. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitagairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea.
Now therefore go to, speak to the men of Judah and to the inhabitants of Jerusalem, saying, Thus says the Lord, behold, I frame evil against you, and devise a device against you. Return ye now, everyone from his evil way, and make your ways and your doings good. Verse 11.
Haya basi, ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa kila mmoja na aiache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu.
Put your finger there.
Tia kidole chako pale.
Let's go to the book of Isaiah, chapter number 62, verse 1.
Tuenende katika Isaya sura 62 mstari wa kwanza.
Isaiah 62, verse number 1.
Isaya 62 mstari wa kwanza.
I want to read it in NIV or International Standard Version.
Tasoma katika NIV.
And it says, And I won't remain silent, and for Jerusalem's sake I won't stay quiet, until her vindication shines out like brightness and her salvation like a burning torch.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo.
May the Lord bless his word.
Bwana alibariki neno lake.
I want to share with us this morning a message under the title, I Will Not Be Silent.
Nataka kushiriki ujumbe leo hii ambayo unaongea kuhusiana kwamba sitanyamaza.
I will not be silent.
Sitanyamaza, sitakuwa kimya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It has been said that a picture speaks better than 1,000 words.
Imesema kwamba picha hunena zaidi ya maneno 1000.
In the dispensation that we are living in today,
Katika nyakati ambazo tuna,
first thing that this person thinks about is how good will the pictures be taken by this phone?
cha kwanza ambacho mtu hufikiria kuhusiana na simu hii ni kwamba simu hii itakutoa picha nzuri aina gani.
They want to know how much capacity or megapixel that that camera can shoot.
Wanataka kujua hiyo kamera ama hiyo picha ina uwezo aina gani.
They don't want to lose any single detail.
Hawataki kupoteza chochote.
They want also to have the one that has got extra features that can edit and add certain beauty on that picture.
Pia wanataka ile ambayo iko na vitu fulani ambavyo unaweza badilisha na kurembesha zaidi picha,
That it can add or change even to black and white.
ya kwamba inaweza ongeza ama kubadilisha ama hata kufanya kuwa nyeupe na nyeusi.
It's only a few months ago that I saw that there was a challenge that people were undertaking on taking a black and white picture.
Miezi michache iliyopita ndio nilikuwa ninaona watu wakiwa na ile changamoto, mfumo ya kwamba watu wapige picha ya isiyo ya rangi.
There was a time that the colored pictures meant so much.
Kuna wakati ambapo picha za rangi zilikuwa na uzito,
But nowadays it seems that everybody wants to go back to black and white.
lakini siku hizi ni kana kwamba kila mtu anataka kwenda hapo ambapo hapana rangi,
Because there is something that it speaks very clearly.
kwa sababu kuna kitu ambacho hunena kwa wazi sana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And there are things or events that we have seen in life that are engraved into our memory that we can never forget.
Na kuna vitu ambavyo tumeona katika maisha yetu ambavyo vimezama katika mawazo yetu na hatuwezi tukavisahau.
There are acts of calamities that have happened.
Kuna matukio ya majanga ambayo yametendeka.
There are acts of kindness that have happened.
Kuna matendo ya wema yametendeka.
There are things we have seen like violence.
Kuna vitu tumeona kama fujo.
And even many times when the people want to be quieted, they are shown certain pictures and shown we don't want to go back to that age.
Na hata wakati mwingine ambapo watu wanataka kunyamazishwa, wao wanaonyeshwa picha fulani, wanaambiwa kwamba hatutaki kurudi kule.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Because they want to arouse something in the hearts of people that will put order into their lives.
Kwa sababu wanataka kuamsha kitu katika mioyo ya watu ambacho kitaleta mpangilio katika maisha ya watu.
Now the text we have just read from the book of Jeremiah.
Sasa maandiko ambayo tumesoma katika kitabu cha Yeremia,
The Bible says, and the word of the Lord came unto Jeremiah.
Biblia inasema kwamba na neno la Bwana likamlijia Yeremia.
And when the word came, Jeremiah was instructed to go to a place.
Na wakati neno hili lilikuja, Yeremia aliahidiwa aende mahali.
I wonder, sometimes as a prophet, you could have wondered, how can a prophet relate to a potter?
Na shangaa, pengine kama nabii angelishangaa, nabii atahusianaje na mfinyanzi?
Is the Lord sending me with a prophetic message to this potter?
Je, Bwana ananituma na neno la unabii kwa huyu mfinyanzi?
What is the Lord up to this time?
Bwana anataka kufanya nini wakati huu?
But I love this man of God because he was submissive and totally obedient to the voice of God.
Lakini napenda huyu mtumishi wa Mungu kwa sababu alikuwa mnyenyekevu na mtiifu kabisa kwa sauti ya Mungu.
That if the Lord told him turn right, he turned right and he never stood.
Iwapo Bwana angemwambia geuka kulia, angeenda kulia bila kukataa.
Because the Bible says that when the Lord came to him through his word,
Kwa sababu Biblia inasema kwamba wakati Bwana alimjia kwa neno lake
and he told him to go down to the potter's house,
na akamwambia aende kule kwa mfinyanzi,
Jeremiah went straight.
Yeremia alienda moja kwa moja.
And the Bible says that he went there.
Na Biblia inasema kwamba alienda huko.
And the very first thing that he speaks about is that he saw the work of the potter.
Na cha kwanza ambacho anaongelea ni kwamba aliona kazi ya mfinyanzi.
This is a very spiritual person.
Huyu ni mtu wa kiroho mno.
He's been sent there to wait for the word of God.
Ametumwa aenda angoje neno la Bwana.
But apparently something catches his attention.
Lakini kitu kingine kikaonekana kwake.
The potter is at work.
Mfinyanzi yu kazini
And he gets engraved into what he's making.
na amezama katika kila anachofanya.
And as the potter is making that pot, the Bible says Jeremiah just looked on.
Na mfinyanzi anapofinyanga hicho chombo, Biblia Inasema kwamba Yeremia alitazama tu, lakini ghafla
But suddenly, the potter saw something only he himself could see.
mfinyanzi aliona kitu ambacho yeye peke yake angeliona.
He saw that it was not coming out the way he wanted it.
Aliona kwamba chombo hiki hakiji jinsi alivyotaka, akakiharibu.
And he crushed it down. I am sure that Jeremiah wondered and might have gotten furious in his heart.
Na uhakika kwamba Yeremia alishangaa na alikuwa amekasirika moyoni mwake.
Why does he have to spoil?
Kwa nini anaharibu chombo hicho tena?
And he has almost finished it.
Na ako karibu kumalizia.
And then the Lord speaks instantly.
Kisha Bwana akanena kwa ghafla, akamwambia,
And he tells him that exactly what you have seen, the children of Israel are in my hands.
kama vile ulivyoona wana wa Israeli wamo mkononi mwangu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That I want to do what I want to do.
Kwamba nataka kufanya kile nataka kufanya.
I want to do not what they want.
Nataka kufanya sio kile wanataka,
But because they are in my hands, what I want to do is in my mind and it's not in their mind.
lakini kwa sababu wako mikononi mwangu, kile nataka kufanya kimawazoni mwangu sio mawazoni mwangu.
They only need to allow themselves to remain in my hands.
Wanahitaji tu kusalia mikononi mwangu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And the conversation continues.
Na maongeo yakaendelea.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
But I want to bring to our attention that God has always spoken to humanity through pictures.
Lakini nataka kuonyesha kitu, kwamba kila wakati Mungu amenenea wanadamu kupitia picha.
Whenever he has seen that we are deaf in hearing,
Wakati ameona kwamba tumekuwa viziwi hatusikii,
God will always create something that we can see.
kila wakati Mungu ataumba kitu tutakachoona.
Because if there is something that can capture a human being, if there is something that can capture even an animal,
Kwa sababu kama kuna kitu kitashika umakinifu wa mwanadamu, iwapo kuna kitu kitateka hata mnyama,
if there is something that can capture even a chicken,
iwapo kuna kitu kitashika hata kuku, ni kile wanachoona.
it is what they see. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Even if they were eating and they see something crawling, you will see the chicken stop eating and focus on that.
Hata kama walikuwa nakula na waone kitu kikitambaa, utaona kuku ataacha kula na ataangalia.
They want to examine and see whether it is dangerous.
Wanataka kuchunguza na kuona kama ni hatari,
They want to see whether it is edible.
wanataka kuona kama kinaweza kulika,
And they may be thinking so many things.
na wanaweza kuwa wanafikiria mambo mengi mno.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
This is exactly what is happening in the human mind.
Vivyo hivyo ndivyo inatendeka katika maisha ya mwanadamu,
That the things that we see, these are the things we remember for life.
kwamba vitu tuvionavyo hivi ndivyo tunakumbuka kwa maisha yote.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Now God had been trying to catch the attention of the Israelites.
Mungu alikuwa amejaribu kushika umakinifu wa Waisraeli,
But apparently it seemed that they were just rebellious.
lakini inabainika kwamba walikuwa waasi tu,
They were just going here and there.
walikuwa wanaenda hapa na pale, walikuwa wanafanya vitu vyao, hawakujali,
They were doing their own things. They were careless. They did not worry about what God would say.
hawakuwa na shida kuhusiana kile Mungu atasema.
The Bible says in the book of Exodus 3 that Moses, the encounter he had with the burning bush by just seeing,
Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 3 kwamba Musa kule kukutana na kuona kichaka kilichokuwa na moto kwa kuona tu,
that is what shifted his attention and his movement.
hilo ndilo lilisimamisha kutembea kwake na kubadilisha mtazamo wake,
Because when he saw the burning bush,
kwa sababu alipoona kichaka hicho kikichomeka,
that it was burning but not consumed.
kilikuwa kinawaka moto lakini hakiteketei.
In other words, there was fire without smoke.
Kwa maneno mengine, kulikuwa na moto bila moshi.
He said to himself, I will turn aside and see what it is all about.
Alijiambia, nitageuka na nione ni nini.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And by so doing, God had caught his attention.
Na kwa kufanya hivyo Mungu alikuwa ameshika umakinifu wake.
And Moses was attentive and wanted to know.
Na Musa alimakinika, alitaka kuona kinaendelea nini.
And what he saw drew him closer to where it was.
Alichokiona kilimvutia kula aliko.
And when he drew closer, God spoke.
Na alipovutiwa kwenye moto, basi Mungu akanena.
Hallelujah.
Haleluya.
God spoke.
Mungu akanena.
When he was sure that now I have your attention.
Wakati alikuwa na uhakika kwamba sasa umemakinika.
There are certain things that happen in our lives.
Kuna vitu ambavyo hutendeka katika maisha yetu.
There are certain things that we see in our lives.
Kuna vitu tuvionavyo katika maisha yetu.
We may see it in our families.
Tunaweza viona katika familia zetu.
We may see it in our businesses.
Tunaweza viona katika biashara zetu.
We may see it in our country.
Tunaweza ona katika tamaduni zetu.
But I want to assure somebody today, God has been speaking, but it seems we have not been listening.
Lakini nataka kuhakikishia mtu leo, Mungu amekuwa akinena, lakini ni kana kwamba hatujakuwa tukisikiza.
And when God decides to do something, he will catch the attention of everybody so that we may be able to turn to him.
Na Mungu akiamua kufanya kitu, atashika umakinifu wa kila mtu, ili kwamba tukamgeukie.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Noah also had his share.
Pia Nuhu alikuwa na yake.
The Bible says the Lord had been speaking for over 100 years.
Biblia inasema Bwana alikuwa amekuwa akiongea kwa zaidi ya miaka 100 akinenea Nuhu na Nuhu akinenea watu,
Speaking to Noah and Noah speaking to the people. But as much as he spoke to them,
lakini kama vile alivyoendelea kuwanenea, je, ndivyo walimdhihaki,
the more they ridiculed him, the more they talked ill about him, and the more they continued in their feasting.
ndivyo waliongea ubaya kumuhusu, na ndivyo waliendelea katika karamu zao.
And Noah continued to build the ark.
Naye Nuhu akaendelea kujenga safina.
Noah was talking, building the ark.
Nuhu alikuwa anaongea akijenga safina.
The Lord was speaking to Noah, and Noah was talking and building the ark.
Bwana alikuwa anamnenea Nuhu na Nuhu alikuwa anaongea na akijenga safina.
But when the day came that he sent the rain, then the people saw the rain.
Lakini siku ilipofika kwamba akatuma mvua, watu wakaona mvua,
They began to run towards the ark.
wakaanza kukimbilia safina.
And it was the time for Noah to talk to them.
Na ulikuwa wakati sasa wa Nuhu kunena, na akawaambia la,
And he told them, no, I did not lock the ark.
si kufunga Nuhu safina.
The Lord locked and went with the key.
Bwana ndiye alifunga na alienda na ufunguo.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
There was nothing they could do.
Hakuna chochote wangalifanya.
Noah himself could do nothing.
Nuhu mwenyewe hangefanya chochote.
There is a point where we have to take responsibility.
Kuna wakati ambapo lazima tuwajibike,
And there is a point where God will move if we don't take responsibility.
na kuna wakati ambapo Mungu sasa ndiye atatenda kitu tusipowajibika.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
I love it to what the Lord spoke
Napenda kile ambacho Bwana alinena
when he told this man of God that, O house of Israel, can't I do with you as the potter?
alipoambia huyu mtumishi wa Mungu kwamba nyumba ya Israeli, je, kwani siwezi kufanya nanyi kama vile yule mfinyanzi alivyofanya?
Says the Lord.
Asema Bwana.
You will notice that the word Lord is in capital, meaning Elohim,
Utagundua kwamba neno Bwana liko katika herufi kubwa kumaanisha Elohim, Bwana ajiishiaye, Mungu mkuu, muumba wa kila kitu, Mungu wa juu zaidi,
the self-existing God, the mighty God, maker of everything, the supreme God, that there is none who can challenge him.
kwamba hakuna ambaye anaweza mshinda.
He declares and he says, you have not allowed me to do what I want to do.
Anatangaza na kusema, hamjaniruhusu nifanye kile nataka kufanya.
So as the clay is in the hands of the potter,
Kwa hivyo kama vile udongo umo kwenye mikononi mwa mfinyanzi, nanyi pia mko kwenye mkono wangu, nanyi pia mko kwenye mkono wangu.
you are also in mine. You are also in mine. I want us to know this morning that each and every last one of us, we are in the hands of God.
Nataka tujue asubuhi ya leo kwamba kila mmoja wetu tumo mikononi mwa Mungu, tumo mikononi mwa Mungu, na wakati umekuja kwamba lazima tumruhusu Mungu asalie kuwa Mungu,
We are in the hands of God. And the time has come that we must allow God to remain to be God, to continue making us what he wants us to be.
kuendelea kutufanya kila anachotaka tuwe, sio kuchagua kwetu
It is not our choice to tell God what he wants us to be.
kuambia Mungu kila anataka tuwe.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
It is God who knows the capacity he has placed in me.
Ni Mungu ajuaye uwezo ambaye ametia ndani mwako.
It's God who knows the capacity he has placed in you.
Ni Mungu ajuaye uwezo ameweka ndani mwako.
Maybe you are the pot and you are feeling that you want to be the glass jar.
Huenda wewe ndio chungu na unajihisi kwamba wewe ndio unataka kuwa glesi, lakini Bwana anasema la,
But the Lord says no, because I cannot place the glass jar in the fire.
kwa sababu siwezi weka glesi kwenye moto.
But you have the capacity to be placed on the fire so that you can cook some other agenda that I have.
Na uko na uwezo, wewe uko na uwezo wa kuweka kwa moto ili kwamba upike makusudi mengine nilionayo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
This is exactly what God is saying.
Haya ndio Mungu anasema,
But it also changes, it shifts tone.
lakini pia anabadilisha sauti yake
And he begins to speak about their intolerance and their sinfulness.
na anaanza kuongea kuhusiana na dhambi zao na uovu wao.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, he's now showing them how they have behaved.
Sasa anaonyesha jinsi ambavyo wamekuwa,
That the way they have behaved is actually sin.
kwamba tabia yao imekuwa ikionekana ni dhambi kwa kutokumruhusu Mungu
By not allowing God to make them what he wants them to be.
kuwafanya kila ambacho anataka wawe.
They are actually delaying his divine agenda.
Kwa hakika wanachelewesha makusudi yake ya kiungu,
They are actually trying to frustrate the purpose of God on earth.
wanaharibu na kusumbua makusudi ya Mungu hapo ulimwenguni.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
You see that picture?
Unaona hiyo picha?
When I look at that picture, the potter did not just do it, gracefully.
Ninapoangalia picha hiyo, mfinyanzi hakufanya tu ati kwa huruma.
There was a time that I went, it was raining where I used to live in Kangemi
Kuna wakati mahali nilikuwa naishi kule Kangemi kulikuwa kunanyesha Nikiwa kijana nilikuwa nimeenda sokoni,
as a youth. I had gone to the marketplace. And then the marketplace, there was at one point, there was a potter who was a woman making pots and vases.
na pale kuna mama ambaye alikuwa mfinyanzi pale sokoni akitengeneza vyungu na vyombo kutokana na udongo.
And I saw a lot of people gathering there because it was raining and pouring heavily.
Na niliona watu wengi wakikusanyika pale, maana kulikuwa kunanyesha kabisa
And everybody was sheltering.
na kila mtu alikuwa anajikinga mvua.
But apparently, in that particular corner, the woman was so busy doing her work because she had enough room.
Lakini inabainika katika hiyo pembe mama huyu alikuwa anaendelea na kazi yake, kwa sababu alikuwa na nafasi ya kutosha,
And she had put a mesh wire around her
na alikuwa ameweka sengenge imemzunguka na amejifungia pale.
and locked her door. So she continued, and she had electricity.
Kwa hivyo aliendelea na alikuwa na nguvu za umeme,
And she continued to mold something.
na akaendelea kufinyanga vitu, na alikuwa na vazi lake la kazi, na kila mtu alikuwa anatazama.
And she had her apron. And everybody was watching. So I decided I should also go and see what people are seeing.
Kwa hivyo nikaamua kwamba niende nione kile ambacho watu wanaona pia.
And when I went there, the woman was so busy, just calm, doing her own things.
Nilipofika pale, mwanamke alikuwa na shughuli nyingi, akiwa ametulia tu akifanya mambo yake.
And as she was pressing the clay, it becomes taller or longer.
Na alipokuwa akifinyanga udongo, udongo unaendelea kurefuka,
And then suddenly she pushes it down.
kisha anausukuma chini, kisha tena anafinya kando.
And then again she presses it. And I was wondering, why is she just playing around with the clay?
Na nilikuwa nashangaa kwa nini anacheza cheza na udongo.
Little did I know, as she was pressing and elongating it,
Sikujua alipokuwa akifinya udongo ukirefuka,
she was feeling whether there were some little pebbles of stone.
alikuwa anajaribu kuhisi wapo kuna tujiwe pale.
And as she was pressing, if she felt something, she could reach her two fingers and pinch it and just throw it away and continue like that.
Alipokuwa akifinya, akihisi kuna kitu, angeweka vidole viwili na kutoa na kutupa na kuendelea na hiyo kazi.
So many times, I don't know, about 10 or 15 times.
Mara nyingi, sijui dakika 10 ama 15, na aliendelea kufanya hivyo.
And she kept on doing this. I did not know why she was doing this.
Sikujua ni kwa nini alikuwa anafanya hivyo, lakini baadaye nikamuuliza swali, na kuona unasukuma chini, unafinyanga pamoja na unachuna, na ninaona ukifanya hivi.
But later on, I asked her a question. I see you push down. I see you pull it together. I see you pinch it. And I see you doing this. And then she decided just to show me she was a very kind lady.
Na akaamua kunionyesha tu alikuwa mtu mzuri,
And she liked my interest.
akapenda haja yangu na akafinya.
So she pressed. And when she got a stone, she pinched one and placed it in my hand and told me, can you feel it?
Na alipopata jiwe akachukua moja na akaweka mkononi mwangu, na akaniona unaweza hisi, na nikasema ni kijiwe kidogo, na akasema hivyo,
And I said, yes, it's a small stone. And she said, exactly. That is what I don't want in my pots.
hiyo ndio sitaki kwenye chungu changu,
Because if I make it with that, that will be a point where the pot will crack.
kwa sababu nikitengeneza na hiyo, hapo ndipo hiki chungu kitaanza kupasukia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
There are times that we go through pressing.
Kuna nyakati ambazo hatupitii kufinywa, kuna nyakati ambapo tunapitia kufinywa,
There are times that we go through squeezing. Because there are certain stones of sin that God wants to pinch out.
kwa sababu kuna tujiwe tudogo twa dhambi ambapo Mungu anataka kutoa.
And as many times as possible, as long as there are little stones in our lives, God will keep on pushing them.
Na mara nyingi mno, mradi tu kuna tujiwe tudogo katika maisha yetu, Mungu ataendelea kusukuma, ataendelea kufinya.
He'll keep on pushing them. We think that we are almost out, but suddenly we remain on the wheel.
Twadhani kwamba tuko karibu kumaliziwa, lakini ghafla tunabaki kwenye gurudumu.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
I don't know who I came to speak to this morning, but I have come to assure you that God is up to something in your life.
Sijui nalikuja kunenea nani asubuhi ya leo, lakini nimekuja kuhakikishia kwamba Mungu anataka kufanya kitu katika maisha yako.
God is up to something in your life.
Mungu anataka kufanya kitu katika maisha yako.
God is still making and molding you.
Bado Mungu anakufanya na kufinyanga.
Don't worry about how many have gone ahead,
Usijali kuhusiana ni wangapi wameshaenda mbele zako,
because they have gone to pursue the purpose of God in their lives.
kwa sababu wameenda kukimbizana na makusudi ya Mungu katika maisha yao.
Because when you are ready, God will send you out.
Kwa sababu ukiwa tayari wewe Mungu atakutuma.
When you are ready, God will use you.
Ukishakuwa tayari basi Mungu atakutumia.
When you are ready, God will place you where you will be admired.
Ukiwa tayari Mungu atakuweka mahali utatamanika, kwa sababu Bwana anafanya kitu.
Because the Lord is making something. My Bible declares that when Jesus went to the temple at age 12, that he was seated in the temple.
Biblia yangu inatangaza kwamba wakati Yesu alienda kwenye hekalu na akaiwa na miaka 12, kwamba alikuwa ameketi kwenye hekalu.
The Bible says he continued to speak and ask very tough questions.
Biblia inasema aliendelea kuongea na kuuliza maswali magumu.
And as he was asking the rabbis, and the rabbis were answering, and they were asking him questions, and He answered the questions.
Alipokuwa akiuliza walimu na marabi walikuwa wanajibu, na walikuwa wanamuuliza pia maswali, na akajibu maswali hayo.
The Bible says they were astounded at the knowledge he had of the scriptures.
Na Biblia inasema kwamba walishangazwa na ile maarifa alikuwa nayo ya maandiko.
This could have been the period that Jesus could have launched into the ministry.
Huu ndio wakati ambao pengine Yesu angeliingia katika huduma.
Even when the mother asked him, "Son, why have you troubled us?"
Hata wakati mamake anamuuliza, kwa nini mwanangu umetutatiza?
He told her, "Didn't you know that I have to be in my father's business?"
Alimwambia kwamba hujua kwamba nafaa niwe katika nyumba na shughuli za babangu.
But what he knew is that it was not his time
Lakini alichojua ni kwamba haukuwa wakati wake
to begin doing that business.
kuanza kufanya hiyo shughuli.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And the Bible says that they went home.
Na Biblia inasema kwamba walienda nyumbani, akajitiisha kwa wazazi na akawatii,
He submitted to the parents and he obeyed them. And he grew in stature and in spirit.
na akakuwa katika kimo na hekima na katika roho na katika hekima,
And he got into wisdom, finding favor with God and man.
akipata kibali na Mungu na mwanadamu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
In other words, the time when he was in the temple, answering and asking questions, this is me thinking, he had not found favor with God.
Kwa maneno mengine, wakati alikuwa hekaluni akijibu na kuuliza maswali, mimi nafikiria hakuwa amepata kibali na Mungu, hakuwa amepata kibali na wanadamu
He had not found favor with man to be able to fulfill his divine mandate.
kuweza kutimiza makusudi yake ya kiungu.
But his divine mandate, it came when he submitted and when he obeyed his earthly parents for 18 straight years.
Lakini makusudi yake ya kiungu yalikuja wakati alijitiisha na alipotii wazazi wake wa ulimwenguni kwa miaka 18, na akiwa ni miaka 30, hapo ndipo akaonekana.
And at age 30, that is when he appears. Oh, I don't know who I'm talking to.
Sijui nanenea nani.
My Bible declares that when he appeared at Jordan, after he was baptized, that is when the favor of God began to speak over his life.
Biblia yangu inatangaza kwamba alipoonekana Yordani baada ya kubatizwa, hapo ndipo kibali cha Mungu kikianza kuongea juu ya maisha yake.
That is when the heavens opened and said, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased."
Hapo ndipo mbingu zilifunguka na zikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ambaye anapendezwa naye.
And he announced to the people, "Listen to him now.
Na akatangazia watu, musikizeni sasa, kuanzia sasa mtamsikia.
From now you will hear him." Ah, hallelujah.
Haleluya!
Because the time he was doing it in the temple,
Kwa sababu wakati alikuwa anafanya hivyo kwenye hekalu,
he had not been allowed to go and do that.
hakuwa ameruhusiwa kwenda kufanya hivyo.
Hallelujah.
Haleluya!
But when the time came, God announced him.
Lakini wakati ulipofika, Mungu akamtangaza.
God announced him.
Mungu alimtangaza na kila mtu alimsikiza.
And everybody heard him. I want to tell somebody here, you don't need an announcement from a man.
Nataka kuambia mtu hapa,
You don't need an announcement from a woman.
hauhitaji tangazo kutoka kwa mwanadamu, hauhitaji tangazo kutoka kwa mwanamke, lakini ukijitiisha na kunyenyekea, wakati utafika, Yehova Elohimu mwenyewe atakutangaza, na wanaume kwa wanawake hawatakuwa na sababu ila kukusikiza.
But when you submit and you obey, the time will come. Jehovah Elohim himself, he will announce you. And the men and the women will have no reason, but they must listen. Hey, hallelujah.
Hey, haleluya!
That is why that from that time, whenever Jesus went, there is a statement that they said.
Ndio maana kwamba kutoka siku hiyo, wakati wote ambapo Yesu alienda, kuna usemi ambao walisema,
His disciples said, "Everyone is looking for you."
wanafunzi wake walisema, kokote kila mtu anakutafuta.
And even the disciples of John said, "The whole world has gone after him.
Na hata wanafunzi wa Yohana wakasema, ulimwengu wote unamwendea,
There is no one remaining with you, John."
hakuna yule ambaye amebaki naye Yohana,
Because his time had come.
kwa sababu wakati wake ulikuwa ushafika.
Oh, hallelujah.
Haleluya, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. I don't know where the Lord is taking us to.
Sijui ni wapi Mungu anatuelekeza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
Let me just get back, because it seems that God wanted somebody to hear that.
Wacha nirudi, kwa sababu inaonekana kwamba Mungu alitaka mtu asikie hayo.
Obedience and submission.
Utiifu na unyenyekevu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Now there is something here.
Kuna kitu hapa.
Remember, I told you that I will not remain silent.
Kumbuka niliwaambia kwamba sitanyamaza.
This is the same prophet that the introduction is called the weeping prophet.
Huyu ndio yule nabii ambaye utangulizi wake anaitwa nabii wa kulia.
Jeremiah was a weeping prophet.
Yeremia alikuwa nabii wa kuomboleza.
He was a prophet that was always crying out for the people.
Alikuwa nabii ambaye kila wakati alikuwa analia kwa ajili ya watu.
When he saw the people are not obeying and submitting to God,
Wakati aliona watu hawatii na kunyenyekea kwa Mungu, alisukumwa kwa machozi.
he was moved to tears. In Jeremiah chapter number 9, verse number 1, the Bible says, "Oh, That my head were waters and my eyes a fountain of tears, that I might weep day and night for the slain of the daughter of my people.
Katika Yeremia sura ya 9 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Laiti kichwa changu kingekuwa maji na macho yangu kuwa chemichemi ya machozi, ili nipate kulia mchana na usiku kwa ajili yao waliouawa wa binti ya watu wangu.
Jeremiah had seen a lot of atrocities happen to the people of Israel.
Yeremia alikuwa ameona mambo mabaya yakitendeka kwa wana wa Israeli.
He had been sent to warn them to turn to God.
Alikuwa ameenda kuwaonya ili kwamba warudi kwa Mungu.
He had been sent to tell them to repent.
Alikuwa ametumwa kwenda kuambia kutubu.
But many times they did not listen.
Lakini mara nyingi hawakusikiza.
Instead, they continued to go into their own sinfulness.
Badala yake waliendelea kuendelea katika dhambi zao.
And in the process, God would allow certain nations to come and beat them up.
Na katika hali hiyo Mungu sasa aliruhusu mataifa fulani kuja kuwagonga.
They would come and take them away.
Wangekuja na wawateke nyara na wangelipelekwa kwenye utumwa.
And they would be taken into slavery. And in the process, as they are taking them, as they resisted, their sons and daughters were killed.
Na katika hali hiyo wakati wanachukuliwa kwenda kwa utumwa, wakijaribu kupinga, basi wanawaona wa mabinti wanauawa.
And from that text we have just read, Jeremiah is saying that I will not keep quiet.
Na kutoka kwa maandiko ambayo tumesoma tu, Yeremia anasema kwamba sitanyamaza.
I pray that my head contains lots and lots of tears,
Naomba kwamba kichwa changu kiwe na maji machozi mengi, ili kwamba niwaweke taswira
so that I can paint a picture for them, that they may see this big man crying
kwamba wakaona huyu mwanaume ambaye amekomaa analia na machozi mengi yakitiririka.
with lots of tears running. Maybe that would catch their attention.
Huenda hilo litashika umakinifu wao.
When a child cries, it is not news.
Wakati mtoto analia sio jambo jipya.
When a woman cries, we always say, they are always like that.
Mwanamke akilia kila wakati watu tunasema wako hivyo.
There are those who cry when they are excited and happy.
Kuna wale ulio wakiwa wamefurahia na wanacheka.
There are those who cry when they remember they have remembered something sentimental.
Kuna wengine ambao wanalia wakikumbuka kitu ambacho kinawagusa.
There are those who cry when they are grieving.
Na kuna wengine ambao hulia wakiwa wamehuzunika.
And there are those who cry when they just feel a bubbling in their hearts.
Na wengine hulia tu akisikia mbubujiko moyoni mwao.
But there are those who also cry and wail when they are under attack.
Lakini wengine hulia na kuomboleza wakati wamevamiwa.
But when a man cries and wails,
Lakini wakati mwanaume analia na kuomboleza, huyo ni habari.
that is news. Things are major.
Mambo ni makuu.
When you see a man cry, you need to find out what the problem is, especially in the African culture and setup.
Ukiona mwanaume akilia, unahitaji kupata kujua shida ni nini, haswa sana katika tamaduni ya Kiafrika,
Because we were raised and told men don't cry, men swallow their tears.
kwa sababu tumekuzwa na kuambiwa kwamba wanaume hawalii, hao hulia machozi yao huenda tumboni.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
I am one of them.
Mimi ni mmoja wao,
And before I got born again, you could not see my tears.
na kabla niokoke haungeliona machozi yangu,
But the day I got born again, I remember weeping the whole day and even through the night.
lakini siku niliokoka nakumbuka nikilia siku nzima na hata usiku kucha, singelijishikilia
I could not hold back because there was a transformation that happened in me.
kwa sababu kulikuweko na mageuzi yalitendeka ndani mwangu,
That even my parents were so shocked.
kwamba hata wazazi wangu walishangaa.
They were wondering why this big man, this hardcore is crying.
Walikuwa wanashangaa kwa nini huyu mwanaume mzima, huyu mtu mgumu analia.
And my siblings were so concerned.
Na ndugu zangu walikuwa wanashangaa,
But I just tried to encourage them.
lakini nilijaribu tu kuwahimiza kwamba mambo ni sawa.
It is okay. Oh, hallelujah. In the bus I was crying.
Haleluya. Katika basi nilikuwa nalia.
Something that happened at noon in the service continued through.
Kitu ambacho kilitendeka adhuhuri katika ibada iliendelea
Even when I was talking to people, I was weeping.
hadi wakati nilikuwa naongelesha watu nilikuwa nalia.
Now I understand what Jeremiah is saying.
Ninaelewa kile ambacho Yeremia anasema,
That he's crying and he's saying, oh, that my head were a spring of water,
kwamba analia na kusema kwamba kichwa changu kingekuwa maji,
that I may mourn for my people.
kwamba nikalilia watu wangu.
I don't know whether I'm communicating to somebody today that we are in a state as a nation
Sijui kama nawasiliana na mtu siku hii kwamba tuko katika hali kama taifa,
that things that are happening should not just keep us steady.
kwamba vitu ambavyo vinatendeka visituache tu tujifanye tu tuko imara.
Hello?
Halo,
That this should stir us up and declare that we are not going to remain silent.
kwamba hili nafaa kutukoroga na kutangaza kwamba hatutanyamaza,
That we are going to rise up and take our position like Jeremiah.
kwamba tutainuka na kuchukua nafasi yetu kama Yeremia,
Because God Has spoken about Kenya, that there is a divine mandate over this nation.
Kwa sababu Mungu amenena kuhusiana na Kenya kwamba kuna makusudi ya kiungu juu ya taifa hili.
But the problem is that Kenya is refusing to remain on the wheel.
Lakini shida ni kwamba Kenya imekataa kusalia kwenye gurudumu.
We have refused to remain in the hands of the potter,
Tumekataa kusalia kwenye mikono ya mfinyanzi,
so that what he has said is going to make of Kenya can be made.
ili kwamba kila ambacho amesema kitakuwa Kenya basi kitendeke.
But instead we have risen and are rising after other things.
Lakini badala yake tumeinuka na kuenenda kwa mambo mengine.
The agenda of God has just remained a matter of the tongue.
Makusudi ya Mungu yamesalia ni maneno tu,
We are not taking it seriously.
hatuichukulii kwa maanani.
And I'm not only talking to the people who are seated here, but I'm talking to the nation as a servant of the Most High, that there is a time that God has been watching this land.
Na siongeleshi tu watu walio hapa pekee, lakini nanenea taifa kama mtumishi wa Mungu wa juu, kwamba kuna wakati kwamba Mungu amekuwa akitazama nchi hii,
He has spoken and years have been flying by.
amenena na miaka imeendelea kwenda.
We have organized the prayers.
Tumepanga maombi, tumepanga mikutano, tumepanga mikutano,
We have organized the rallies. We have organized the meetings, trying to bat this agenda of God.
tukijaribu kuzalisha ili kusudi la Mungu.
But at the same time, we are refusing to remain on the wheel of the potter.
Lakini wakati huo huo tumekataa kusalia kwenye gurudumu la mfinyanzi.
We are refusing to remain in the hands of the potter God.
Tunakataa kusalia kwenye mkono wa mfinyanzi Mungu.
And he's sending a message out that oh, that you would be silent.
Na anatuma habari kwetu kwamba
Oh, that you would not remain silent.
kwamba hamungenyamaza,
That you would keep on banging on the heavenly door
kwamba muendelee kubisha milango ya mbinguni na kusema niko tayari Mungu, na kusema niko hapa Bwana,
and say, I am willing, Lord. And saying, I am here, Lord. And be like Isaiah and say, Lord, here I am.
na kusema kama Isaya kusema kwamba Bwana niko hapa, nitume.
Send me. Even after Isaiah said that statement in chapter 6,
Hata baada ya Isaya kusema maneno haya katika sura ya 6, Isaya
he had to be prepared first.
ilibidi andaliwe kwanza.
He saw his dysfunctionals.
Aliona upungufu wake, aliona uchafu wake, aliona uasi wake,
He saw his uncleanness. He saw his rebellion. And he said, oh, woe unto me.
na akasema ole wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
But when the Lord touched him, when the Lord molded him, when the Lord qualified him, that is the time that Isaiah said, I am here now, Lord, send me.
Lakini Bwana alipomgusa, Bwana alipomfinyanga, Bwana alipomhitimisha, hapo ndipo Isaya alisema niko hapa sasa Bwana nitume.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
That he was ready to be released from the wheel of the potter himself.
Kwamba alikuwa tayari kuachiliwa kutoka kwa gurudumu ya mfinyanzi mwenyewe.
Kenya needs not to remain silent.
Kenya haistahili kusalia imenyamaza.
Prayer is not an emergency.
Maombi sio mambo ya dharura.
It is not an emergency that we should pray when things are bad.
Sio jambo la dharura kwamba tunahitaji tu kuomba wakati mambo yameharibika.
There is an emergency that we need to undertake.
Kuna jambo la dharura ambalo tunahitaji kulifanya.
Repentance is the emergency.
Toba ndiyo jambo la dharura.
I will repeat that again.
Nitarudia hayo tena.
Prayer is not an emergency
Maombi sio jambo la dharura kwa ajili ya kupigana, ni kama unazima moto
for firefighting or for trying to quell what is happening.
ama kujaribu kuzima kinachotendeka.
But repentance is the emergency.
Lakini toba ndio dharura.
Repentance will quell the fire of judgment.
Toba itazima moto wa hukumu.
Hallelujah.
Haleluya.
That when we repent, when we turn away from our wickedness, the Bible says the Lord will relent.
Kwamba tunapotubu, tunapogeuka kutoka kwa uovu wetu, Biblia inasema kwamba Bwana atagairi,
The Lord will hold back the judgment that is about to cause against us.
Bwana atashikilia hukumu ambayo alikuwa karibu kutuletea.
If we understood that the only key that we can stop certain calamities is through repentance,
Iwapo tulielewa kwamba ufunguo wa pekee ambao unaweza simamisha majanga fulani ni toba tu,
and that is why he told Jeremiah that these people, I have talked to them, I have warned them, I have told them of the calamities to come, but it seems they are not heeding.
na ndio maana alimwambia Yeremia kwamba watu hawa nimewanenea, nimeshawaonya, nimewaambia kuhusiana na majanga yatakayokuja, lakini inaonekana kwamba wasikizi.
But if they heeded and they repented,
Lakini wapo wangelisikiza na watubu,
then I will do something different.
basi nitafanya kitu tofauti.
I will stop the judgment.
Nitasimamisha hukumu, nitazuia hatari.
I will stop the danger.
When I have announced that I am about to destroy a nation, and the people hear it and believe my statement, and they decide to do something and pray and repent, and they turn away and they change their ways.
Nikishatangaza kwamba niko karibu kuangamiza taifa, na watu wasikize na waamini maneno yangu na waamue kufanya kitu na kuomba na kutubu na wageuke na wabadilishe njia zao.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
Because repentance alone is not enough.
Kwa sababu toba peke yake haitoshi.
You must repent, turn away, and then begin to do the right thing.
Lazima utubu, ugeuke, kisha uanze kufanya kinachofaa.
That's exactly what we need.
Hayo ndiyo tunahitaji.
We need to turn to repentance.
Tunahitaji kugeukia toba.
I've observed the Kenyan nation and Kenyan leadership.
Nimekuwa nikiangalia na kuchunguza uongozi na taifa la Kenya,
And the conclusion that I have seen,
na jambo ambalo nimeliona ambalo naweza sema
I've seen a very selfish bunch of people by the name Kenyans.
nimeona watu ambao sana ambao wanaitwa Wakenya,
I'm one of them.
na mimi nikiwa mmoja wao.
I'm a Kenyan too.
Mimi ni Mkenya pia.
So when I'm talking about Kenyans, I'm talking about all of us.
Kwa hivyo nikiongea kuhusiana na Wakenya, naongea kuhusiana na sisi sote,
The leaders and the led.
viongozi na wanaongozwa pia, sisi sote.
All of us. And this is a message from the Lord.
Na huu ni ujumbe kutoka kwa Bwana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And this is a message not only for the Covenant family, but it is for the Kenyan family.
Na huu ujumbe huu sio wa familia ya Covenant pekee, lakini wa familia ya Kenya,
That is in a period that we are going through the COVID-19,
kwamba katika majira ambayo tunapitia katika janga hili la COVID-19,
people were not scared that they could just steal the money that is meant to mitigate this pandemic.
watu hawangeogopa kwamba wangeliiba tu, waliiba tu pesa ambazo zilistahili kutumika kwa sababu ya janga hili.
The question I've been asking myself,
Swali ambalo nimekuwa nikijiuliza,
did the COVID land in their houses so that they can take the funds to mitigate from their houses?
je, COVID iliingia katika nyumba zao ndio sasa wakahitaji hizo pesa wakachukua waenda watumie katika nyumba zao?
That's a question that no one can answer.
Hilo ni swali ambalo hakuna mtu anayeweza kujibu.
In a period that we are told social distancing,
Katika majira ambayo tunaambiwa kwamba tuweke nafasi katikati ya mwenzetu,
yet they themselves who are supposed to give us an example, they are the ones calling for the meeting and breaking that same statement.
ili hali wale ambao wanafaa kutuonyesha kwa mfano na kutuongoza vizuri ndio wanaita mikutano, wakivunja huo msimamo
Because they have their own agenda.
kwa sababu wana kusudi lao wenyewe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Because it is selfishness.
Kwa sababu ni ubinafsi,
They cannot call it any other name.
hawezi kuita jina lingine, wana ubinafsi.
They are selfish. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So long as it is benefiting them, they don't care whether the people who are coming are going to be infected after their meeting.
Muradi tu inawafaidisha, hawataki kujua kama wale watu ambao wanakuja wataathirika baadaye.
And that is why I will not stay silent.
Na ndio maana sitanyamaa,
I will be just like Jeremiah and say, Lord, I will continue crying out.
nitakuwa tu kama Yeremia, nitasema Bwana, nitaendelea kulia, nitaendelea kuomba, nitaendelea kusema, nitaendelea kuambia kwamba wasipotubu
I will continue praying. I will continue saying. I will continue telling them that unless they repent, they will all likewise perish.
pia na wao wataangamia.
Hallelujah.
Haleluya!
They must hear that and hear it good.
Lazima wasikie hayo na wasikie vizuri.
What we need is to repent from the highest office to the lowest.
Tunachohitaji ni kutubu kutoka ofisi ya juu hadi ya chini.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Because that is the emergency.
Kwa sababu hiyo ndio jambo la dharura.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Yes, as we continue to pray, but we must also repent.
Ni kweli tunapoendelea kuomba lazima pia tutubu.
If that nation against whom I have pronounced to turn from their evil, I will repent of the evil that I thought to do unto them.
Verse number 8.
Ikiwa taifa lile nililolitajia litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoyaazimia kuwatenda. Mstari wa 8.
Let us read it in a simpler translation. You hear what it says.
Wacha tusome kwa tafsiri iliyo rahisi kidogo, usikize kile ambacho nasema.
But if that nation about which I spoke turns from its evil way, I'll change my mind about the disaster that I had planned for it.
Ya kwamba iwapo taifa lile ambalo nimenena kinyume nalo litageuka kutoka kwa maovu yao, basi nitabadilisha mawazo kuhusiana na janga ambalo nimefikiria kulileta juu yao.
Jeremiah 26 verse 3.
Yeremia 26 mstari wa 3.
He says, perhaps they listen and each of them will repent from his evil way. Then I'll change my mind about the disaster I'm planning to bring on them because of their evil deeds.
Labda watasikia na kugairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya, ili ni yagairi mabaya niliyokusudia kuwatenda kwa sababu ya uovu wa matendo yao.
When our deeds are evil,
Wakati matendo yetu ni maovu,
whether we are big or great in office,
tuwe wakuu katika ofisi
or we are poor in the ghetto,
ama tuwe maskini kwenye mitaa ya mabanda,
the disaster is the same.
janga ni lile lile.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The disaster from the Lord is the same.
Janga kutoka kwa Bwana ni lile lile,
It will land wherever there is evil,
litatua kokote kuliko na uovu,
wherever there is wickedness being done.
kokote kuliko na uovu unatendeka.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
God has always endeavored to catch attention of his people
Kila wakati Mungu ametafuta kushika kumakinika kwa watu wake, kwa sababu yeye ni mtawala.
because he's sovereign. Psalm 22 verse 28.
Zaburi 22 mstari 28.
This is what it says.
Haya ndiyo Biblia inasema,
For dominion belongs to the Lord, and he rules over the nations.
maana ufalme una Bwana, naye ndiye atawalaye mataifa.
It is God who rules over the nations.
Mungu ndiye hutawala mataifa.
The ones that are in charge are only custodians,
Wale ambao wako kwenye uongozi wao tu ni wa kushikilia,
and they will be answerable to Jehovah.
na watawajibika na kujibu kwa Mungu.
They will give account of their deeds while in office.
Watatoa hesabu kwa ajili ya matendo yao.
In every area that you are a leader or you are doing something in position,
Katika kila eneo ambapo wewe ni kiongozi ama unafanya kitu katika nafasi fulani, Biblia iwazi mno
the Bible is very clear that dominion belongs to the Lord.
kwamba utawala ni wa Bwana,
He rules over the nations.
utawala juu ya mataifa.
We are only custodians.
Sisi tu ni mawakala.
There will be a time that we shall answer.
Kutakuwepo na wakati ambapo tutajibu.
Psalm 33:12.
Zaburi 33 mstari wa 12
He declares, blessed is the nation whose God is the Lord, the people he chose for his inheritance.
anatangaza na kusema kwamba heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kwa urithi wake.
He says, blessed is that nation, the nation that has enthroned God and are submissive to his ways.
Anasema heri taifa hilo, taifa ambalo limemwenzi Mungu na wanatii njia zake,
The nation that recognizes him and obeys his voice,
taifa linalomtambua na kutii sauti yake, kwa sababu watakuwa na urithi.
because they will have an inheritance. Oh, hallelujah.
Haleluya, watakuwa na urithi, kwamba hata baadaye, baada ya muda,
They will have an inheritance that even after a period, there is something they can hold on to
kuna kitu ambacho unaweza kishikilia
that can become a pillar that shows their submission and obedience.
ambacho kinaweza kuwa ndio ngome kuonyesha kwamba wao ni watiifu na wanyenyekevu.
God always showed the Israelites their folly.
Kila wakati Mungu aliwaonyesha Waisraeli upungufu wao, aliwaonyesha makosa yao na akawaonyesha njia.
He showed them their folly and he showed them the remedy. Hallelujah.
Haleluya!
Because when we fall in sin, the remedy God shows us is repentance, is changing our ways, is restoring the relationship with us.
Kwa sababu tukianguka katika dhambi, suluhisho ambalo Mungu hutuonyesha ni toba, ni kubadilisha njia zetu, ni kurejesha uhusiano nasi.
And if we don't, he also shows us the consequences.
Na tusipofanya hivyo, pia hutuonyesha matokeo yake.
So he showed them their folly, he showed them their remedy.
Kwa hivyo alionyesha makosa yao, alionyesha suluhisho,
At the same time, he showed them the consequences of not following the remedy.
na wakati huo huo akawaonyesha matokeo ya kutotii hiyo njia.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
The Bible says in Proverbs 14:34,
Biblia inasema katika Mithali 14:31
righteousness exalts a nation,
Kwamba haki huinua taifa,
But sin is a reproach or a disgrace to any people.
lakini dhambi ni aibu kwa watu.
Hallelujah.
Haleluya.
When we as a nation choose to move and walk in righteousness,
Wakati sisi kama taifa tunachagua kusonga katika haki,
exalt our nation.
basi itainua taifa letu.
Hallelujah.
Haleluya.
But when we don't,
Lakini tusipofanya hivyo
it becomes a disgrace.
inakuwa ni aibu.
It becomes a reproach.
Inakuwa aibu.
That's why even in other nations, that when we go and you say you are a Kenyan, they are so shocked.
Ndio maana hata katika mataifa mengine kwamba tukienda huko na useme kwamba ni Mkenya, wanashangaa, wanashtuka.
They look at you and think that you have gone to steal twice.
Watu watakutazama mara mbili.
You will really need to fight to prove your innocence.
Itabidi upigane vita ili kwamba ukaonyesha ile hali ya kutokuwa na hatia.
Because we are classified as the high-ranking forgers.
Kwa hivyo, kwa sababu tumeweka katika daraja la wale watu ambao wanajua sana kufanya vitu kibandia, kuleta mambo ya ubandia.
Even your passport is checked
Hata pasipoti yako inaangaliwa vizuri iwapo kama ni kweli ama ni bandia.
until you just feel embarrassed of being Kenyan.
Hadi unaibika kuwa Mkenya.
Others even talk
Wengine huongea.
like I boarded a bus sometime in another nation, a neighboring nation of East Africa.
Kwa mfano, nimeingia kwenye basi kwenye taifa moja hapa Afrika Mashariki,
And they were talking in the bus.
na walikuwa wanaongea kwenye basi katika nchi hiyo.
I don't know what one of them did.
Sijui mmoja wao alifanya nini,
And I heard a passenger quip and say,
na nikasikia mmoja wa wasafiri akisema, akamwambia acha kuwa na tabia kama Mkenya bwana.
"Stop behaving like a Kenyan." And I was like, hey.
Nikashangaa,
They hadn't known that I am a Kenyan.
hawako wamejua kwamba mimi ni Mkenya,
Because my Swahili is equally good.
kwa sababu pia Kiswahili changu ni kizuri.
When I land there, I blend.
Nikiingia huko naingiana nao.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
And I talk to them in Swahili.
Na nikiongelesha
I preach to them in Swahili.
ni Kiswahili na wahubiria kwa Kiswahili.
And they were saying, you are one of us who disappeared and got lost in Kenya.
Na wakasema kwamba wewe ni mmoja wetu ambao ulipotea ukaenda huko Kenya.
Another time we were there with my wife
Wakati mwingine tulikuwa pale na mama askofu, tukiwa kwenye huduma,
on a 1-week mission when there was an issue about the repeat elections.
wakati ambapo kulikuweko na mambo kuhusiana kurudia kupiga kura, na wakasema
And they said, let us pray for these people.
tuombee hao watu, watumishi wa Mungu wako hapa, wanahubiri hapa,
The servants of God are here. They are preaching here. But in their country there is no peace.
lakini kwenye nchi yao hakuna amani.
Brethren, we must pray for them so that there may be peace there.
Wapendwa, lazima tuwaombee ili kuwepo na amani huko, kwa sababu kusipokuwa na amani huko, watakuja huku na watachukua mashamba yetu.
Because if there is no peace, they will run here and they will take all our land. And they are talking and we are seated there.
Na wanaongea na tumeketi pale.
Righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to its people.
Haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wake.
My prayer is that we will not remain silent.
Ombi langu ni kwamba hatutaendelea kunyamaza, kwamba kama Wakenya
That as Kenyans we will rise. We will rise and take the overdrive
tutainuka na kwenda kwa mpigo mkuu na kutubu dhambi zetu.
and repent of our sins. And I urge even our leadership to repent their sins genuinely
Na hata ninasihi viongozi wetu watubu dhambi zao kwa ukweli
and turn to God wholeheartedly,
na wamgeukie Mungu kwa roho moja, ili kwamba taifa hili
so that this nation, the reproach may be rolled away.
aibu ivingirishe iondolewe.
We cannot roll it away ourselves.
Hatuwezi tukaivingirisha tuiondoe si wenyewe.
It is only Jehovah who rolls away our reproach.
Ni Yehova tu ambaye huvingirisha na kuondoa aibu yetu.
Oh, hallelujah. That when we locate righteousness and we locate our God, the Bible declares He will forgive us, He will abundantly pardon, and He will roll away our reproach.
Haleluya. Lakini tunapopata haki na tupate Mungu wetu, Biblia inatangaza atatusamehe, atatusamehe kwa ukamilifu na Atabingirisha na kuondoa aibu yetu.
He will wash us clean.
Atatusafisha tuwe wasafi.
He will deliver our land.
Atakomboa nchi yetu.
The Bible says in Isaiah chapter 62, verse number 1, the Lord makes a declaration through his servant.
Biblia inasema katika Isaya 62 mstari wa kwanza kwamba Bwana anafanya matamko kupitia kwa mtumishi wake, na anasema kwa sababu ya Sayuni sitanyamaza, kwa sababu ya Yerusalemu sitasalia kimya
And he says, for Zion's sake, I will not keep silent. For Jerusalem's sake, I will not remain quiet till her righteousness shines out like the dawn, and her salvation like a blazing torch.
hadi haki yake kama macho na wokovu kama nuru yakayo.
Is Jehovah is declaring that for the sake of our nation, for the sake of this country, and the agenda he has for this nation, he is not going to remain silent.
Ni Yehova ambaye anatangaza kwamba kwa sababu ya taifa letu, kwa sababu ya nchi yetu na kusudi alilo nalo kwa ajili ya taifa hili, haendi kunyamaza, hata nyamaza kwa sababu ya kanisa lake
He is not going to be quiet for the sake of his church until our righteousness shines.
hadi haki yetu ikang'ae, kwa sababu sisi ndio haki ya Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Because we are the righteousness of God in Christ Jesus our Lord. Oh, hallelujah.
Haleluya.
We need to see our salvation blazing,
Twahitaji kuona wokovu wetu uking'aa, uking'aa kama taa, kama kurunzi.
to blaze like a torch. Kama kurunzi. There is something that we must do.
Kuna kitu ambacho tunafaa kukifanya.
Oh, praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
There is something that we must do.
Kuna kitu ambacho tunahitaji kufanya.
Revelation 2:5 says, Revelation chapter 2 verse 5.
Ufunuo Yohana 2:5.
It says, remember the height from where you have fallen. Repent and do the things you did at first. If you do not repent, I will come to you and remove your lampstand from its place.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
This is what we are being told, that we have to remember.
Haya ndio tumeambiwa kwamba lazima tukumbuke.
We know from where we have fallen.
Tutajua ni wapi tumeangukia.
The nation knows where it has fallen.
Taifa la jua limeangukia wapi?
Our leaders know where they have fallen.
Viongozi wetu wanajua wameangukia wapi.
They have fallen because of the greed for money,
Wameanguka kwa sababu ya uchoyo na ulafi wa pesa na mamlaka, ulafi wa pesa, ulafi wa shamba, ulafi kwa uongozi.
the greed for power, the greed for money, the greed for land, the greed for leadership. But the Bible declares today that we must remember where we have fallen from, where we were, where we had reached our walk with the Lord.
Kwamba Biblia inatangaza leo hii kwamba lazima tukumbuke ni wapi tumeangukia, ni wapi tulikuwa, ni wapi tulikuwa tumefika na Bwana wetu, lakini nabainika kwamba tulianguka.
But apparently we fell. And the Lord is saying, we need to retrace our steps.
Na Bwana yu asema twahitaji kuangalia hatua zetu, twahitaji kutubu,
We need to repent. We need to do the things we did at first.
twahitaji kufanya vitu tulikuwa tunafanya mwanzo,
We need to get back to that standard.
twahitaji kurudi kwa viwango vile.
In other words, we must stop the things we are doing now currently
Kwa maneno mengine ni kwamba lazima tuache vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi na tukumbuke viwango vya Mungu na turudi na tufanye mambo hayo sawa sawa na matamshi ya Mungu.
and remember the standards of God. And we go back and do those things according to the ordinance of God. Otherwise, the Lord is on the way.
Isipokuwa hivyo basi Mungu yuko njiani.
The Lord is coming.
Mungu yuaja na anasema anaondoa kinara chetu.
And he says, he's going to remove our torch. It's something we must do.
Ni kitu ambacho lazima tufanye, tusisalie tumenyamaa.
We must not remain silent. Oh, hallelujah.
Haleluya.
We must cry to God.
Lazima tumulilie Mungu.
The Bible says in Matthew chapter 6, verse 12,
Biblia inasema katika Mathayo sura 6 mstari 12 kwamba tukiomba na tuambie Baba yetu
that when we pray, and we tell our Father, forgive us our debts or our trespasses as we also forgive those who trespass against us.
kwamba utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu.
We must forgive.
Lazima tusamehe.
If we are to be forgiven, we must forgive.
Iwapo tutasamehewa, lazima tusamehe.
Let's go to the next verse 13.
Mstari wa 13,
And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For if you forgive men when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you.
na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa maana mstari wa 14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
When you forgive others, you are forgiving yourself.
Ukisamehe wengine unajisamehe wewe.
When you forgive others, you are depositing forgiveness for your future failures.
Ukisamehe wengine unajiekezea msamaha kwa ajili ya upungufu wako ujao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana Yesu.
Forgiveness must be active.
Msamaha lazima uwe hai, kwamba tunaposamehe
That as we forgive, we also seek forgiveness from God.
lazima tunatafuta pia na sisi kusamehewa kutoka.
It is like drawing money from the ATM. You cannot draw what you did not deposit.
Ni kana kwamba kutoa pesa kwenye mtambo wa pesa ATM, hauwezi ukatoa pesa usizonazo ambazo hujawahi weka pale.
My prayer is that Jehovah will have mercy on us, that we will not forget.
Ombi langu ni kwamba Yehova ataturehemu, kwamba hatutasahau.
I remember Daniel.
Nakumbuka Danieli.
Daniel prayed when he was fasting for 21 days.
Danieli aliomba wakati ambapo alikuwa anafunga kwa siku 21.
And he made a statement and he said, when I was praying, repenting my sins and the sins of my people.
Na akasema usemi mmoja kwamba nilipokuwa nikiomba nikitubu dhambi zangu na za watu wangu.
He was carrying the people.
Alikuwa anabeba watu.
Hallelujah.
Amen.
He was carrying his people.
Alikuwa anabeba watu wa kwao.
The same way in the Levitical priesthood,
Kama vile katika ukuhani wa Kilawi,
the priest had that garment that had the 12 stones.
kuhani alikuwa na lile vazi ambalo lilikuwa na mawe 12
And it had different colors, showing the beauty of the nation, the tribes of Israel.
na yalikuwa na rangi tofauti, yakionyesha uzuri na urembo wa taifa la Israeli na makabila yake.
Whoever who looked at that garment,
Yeyote alitazama lile vazi
he only saw the beauty because the stones were precious.
aliona tu urembo wake, kwa sababu mawe yalikuwa ya dhamana.
But the priest who wore the garment
Lakini yule kuhani aliyevaa lile vazi,
is the one who knew the weight he was carrying.
yeye ndiye alijua ni uzito aina gani alikuwa anabeba.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
He's the only one who knew the weight he was carrying.
Yeye ndiye alikuwa anajua hilo vazi ni uzito aina gani,
That even when he was going into the Holy of Holies,
kwamba hata akiingia kwa mahali patakatifu pa watakatifu,
as he was bending, it was not his wish to bend,
akinama, haikuwa ni kupenda kwake ainame,
but the weight of the people of Israel, the 12 tribes that he was carrying,
lakini uzito wa watu wa Israeli, makabila 12 ambayo
God, the weight of their sin, the stones represented their shortcomings,
kuingia kwa uwepo wa Mungu, uzito wa dhambi zao, mawe yaliwakilisha upungufu wao,
not only their identity, but also their dysfunctions.
sio tu kutambulika kwao, lakini upungufu wao pia.
That whenever he fell before the Lord,
Wakati wote ambapo alianguka mbele za Bwana,
the whole nation of the 12 tribes was falling before God.
taifa lote la Israeli na makabila 12 walikuwa wanaanguka mbele za Bwana.
The Lord was not just seeing the priest, he was seeing also the people.
Bwana hakuwa anaona tu kuhani, pia alikuwa anawaona watu wa Israeli.
And that's why even Jesus, when he carried the cross, the cross was carrying our sins.
Ndio maana hata Yesu pia alipobeba msalaba, msalaba ulikuwa umebeba dhambi zetu.
As he was falling down, our sins were overburdening him
Alipokuwa anaanguka chini, dhambi zetu zilikuwa nzito kwake.
as he was taking them to Golgotha.
Alipokuwa anazipeleka Golgotha, jina la Bwana lisifiwe.
Oh, praise the name of the Lord. We must go before God and carry our nation and not remain silent.
Lazima tuende mbele za Mungu na tubebe taifa letu na tusisalie tumenyamaa.
Pray, bang on the heavens' doors with tears of intercession.
Tuombe tukibisha milango ya mbinguni kwa machozi ya uombezi.
Paul told Timothy, I charge you that prayer and intercession be made for everyone, the leaders and even the nation,
Bwana kama Paulo akamwambia Timotheo, ninakuwa ya kwamba kuomba na uombezi kufanywe kwa ajili ya uongozi na taifa, ili kuwepo na amani, ili kwamba tuhubiri Injili.
that there may be peace for us to preach the gospel. Oh, hallelujah.
Haleluya.
Jeremiah again tells the Israelites, pray for the peace of the city, because the peace of the city is your peace.
Yeremia pia akamwambia Waisraeli, omba kwa ajili ya amani ya jiji lenu, kwa sababu amani ya jiji hilo ni amani yenu, ufanisi wa hilo jiji ni ufanisi wenu.
The prosperity of the city is your prosperity. If we know and understand that, we will not remain silent.
Iwapo tutajua na kuelewa hayo, hatutasalia tumenyamaa, hatutasalia kimya, tutaendelea kuomba
We will not remain silent. We will continue to pray and disengage the forces of darkness
na kukatiza nguvu za giza ambazo zimeathiri viongozi wetu, ambazo zimeleta ubinafsi juu yao, ambazo zimeleta ulafi juu ya ndani ya mioyo.
that have influenced our leaders, that have brought selfish upon them, that have brought greed in their hearts, that when we pray, that demon that is influencing them will be cut off.
Lakini tukiomba, hilo pepo ambalo linawaathiri litakatizwa.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Just rise up on your feet.
Simama kwa miguu yako tafadhali, ili kwamba tuombe pamoja.
Let's pray together. Eternal Father, we thank you.
Baba wa milele, twakushukuru Baba, twakuheshimu Bwana, twainama mbele zako, twatubu dhambi zetu, Tubu kwa niaba ya taifa letu.
Father, we honor you, Lord. We bow before your presence. We repent of our sins. We repent on behalf of Nation. We repent on behalf of all the tribes.
Twatubu kwa niaba ya mataifa makabila yote.
We repent on behalf of our leaders.
Twatubu kwa niaba ya uongozi wetu.
Father, we attack that spirit of greed.
Baba, tunavamia hiyo roho ya ulafi.
We attack that spirit of selfishness.
Tunavamia hiyo roho ya uchoyo.
We attack that spirit of recklessness.
Tunavamia hiyo roho ya kutojali.
We attack that demonic forces that is causing division in our leadership.
Tunavamia hizo nguvu za kipepo ambazo zimesababisha mgawanyiko katika uongozi wetu.
In the mighty name of Jesus, we declare and decree that Kenya will not be fragmented.
Katika jina kuu la Yesu Kristo tunatangaza na kuamrisha kwamba Kenya haitagawanyika.
Kenya will not shed her blood again.
Kenya haitamwaga damu yake tena.
Kenya will not see her children die.
Kenya haitaona watoto wake wakifa tena.
Lord, we pray that our heads may be like rivers, that our eyes may flow, my Father, as we pray and we leave this nation.
Bwana, tuomba kwamba vichwa vyetu viwe kama mito, macho yetu yakatiririke Bwana, tunapoomba na kuinua hili taifa.
Your word has declared, righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to his people.
Neno lako limetamka, haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote.
Father, we refuse any reproach as a result of our sin.
Baba, tunakataa aibu yoyote kwa sababu ya dhambi zetu.
We renounce every reproach of sin.
Tunakana kila aibu ya dhambi.
Father, we pray, help us, Lord, to remember where we have fallen from.
Baba, tunaomba tusaidie Bwana kukumbuka mahali tumeangukia.
Help us, Father, to retrace our footsteps back, that we may do the works that we did first in righteousness, that we may walk the walk of righteousness, my Father.
Tusaidie Baba kurudia hatua zetu, ili kwamba tufanye kazi ambazo tunahitaji kufanya katika haki, ili tutembee mtembeo wa haki. Ewe babangu,
Oh God, Father, we need your mercy.
ewe Mungu Baba, twahitaji rehema zako.
We plead for your mercy.
Twaomba kwa ajili ya rehema zako, twaomba kwa ajili ya uponyaji wako.
We plead for your healing. We plead for your deliverance over this nation, oh God, that what you have spoken concerning this nation will come to fulfillment in the mighty name of Jesus.
Twahitaji kwa juu ya taifa hili Bwana, kwamba kila ambacho umenena kuhusiana na taifa hili litakuja kutimilika katika jina kuu la Yesu Kristo.
We uproot every demonic altar.
Tunang'oa kila nguvu za madhabahu Bwana, tunang'oa kila madhabahu ya kishetani, tunang'oa kila madhabahu ya majini, tunang'oa kila madhabahu za kimajini, tunang'oa kila madhabahu ya kikabila katika jina kuu la Yesu.
We uproot every satanic altar. We uproot every marine altar. We uproot every territorial altar. We uproot every tribal altar. In the mighty name of Jesus, every spirit of tribal alignment, every demon of tribal strife, every spirit of fragmenting the nation, we dismantle it, my Father.
Kila roho ya miunganiko ya kikabila, kila ya mibaishano ya kikabila, kila roho ya kugawa kabila taifa, tunasambaratisha Baba.
We declare and decree that Kenya shall remain one in pursuit of her destiny.
Tunatangaza na kutamka kwamba Kenya itasalia moja kwa ajili ya kufuatilia hatima yake katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Father, lay a cry in our hearts.
Baba, weka kilio ndani mwetu, tia kilio katika kila moyo katika taifa hili Baba, ili kwa sababu ya Kenya kwamba hatutasalia tumenyamaza, maana hujasalia umenyamaza, umeendelea kunena juu ya nchi hii, juu ya taifa hili katika jina kuu la Yesu.
Lay a cry in every heart in this nation, my Father, that for the sake of Kenya, we shall not remain silent. For you have not remained silent. You have continued to speak over this land, over this nation, in the mighty name of Jesus. Arise, O God.
Inuka e Mungu, inuka e Baba, na ujidhihirishe mwenye nguvu kwa niaba ya nchi hii katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu.
Arise, O Father, and show yourself strong on behalf of this land. Makaredebosa, in the mighty name of Jesus. My God and my Father, we stand here today.
Mungu wangu na Baba yangu, twasimama hapa leo Mungu wangu, twaomba kwamba ukaturehemu juu ya maisha yetu Mungu, juu ya hali zetu Mungu, rejesha ushirika wetu nawe, rejesha mtembeo wetu nawe katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu.
My God, we pray that you may have mercy over our lives, O God, over our being, O God. Restore our fellowship with you. Restore our walk with you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, the sicknesses, the diseases that have attacked your people because of unforgiveness, I rebuke them now.
Baba, magonjwa, maumivu ambayo yamevamia watu wako kwa sababu ya kutokusamehe, ninakemea sasa katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus, I command every satanic spell, every satanic disease that is attacking your people to lift off, to remove the dirty hand from the property of God.
Ninaamrisha kila laana ya kishetani, kila magonjwa ya kishetani ambayo inavamia watu wako kuiondolewa, ondoa mikono ya chafu kutoka kwa mali ya Mungu katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, I speak healing, I speak deliverance, I speak restoration, I speak uplifting, I speak the fear of God over the hearts of your people.
Nina neno uponyaji, nina neno ukombozi, nina neno rejesho, nina neno kuinuliwa, na nena kicho cha Mungu juu ya mioyo ya watu wako katika jina kuu la Yesu Kristo, ya kwamba tukapata wako.
In the mighty name of Jesus, that we may be aware. Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Yehova, twakupa sifa Baba.
Thank you, Jehovah. We give you praise. Father, for those who don't know you, I pray for their salvation.
Kwa wale wasiokujua, ninaomba kwa ajili ya wokovu wao, kwamba ukaokoe sasa, kwamba ukawaguse sasa katika jina kuu la Yesu Kristo.
That you may save them now. That you may touch them, my Father. In the mighty name of Jesus. If you don't know Jesus, pray with me right now.
Iwapo hamjui Yesu, omba na mimi sasa hivi.
Just say, Father God, I give you my heart.
Sema, Baba Mungu, ninakupa moyo wangu, nakupa maisha yangu, natubu dhambi zangu, nageuka kutoka kwa uovu wangu.
I give you my life. I repent of my sins. I turn away from my iniquity. From today, Father, let me walk with you.
Kuanzia leo Baba, wacha nitembee na wewe, nijaze kwa Roho yako Mtakatifu Na katika furaha ya wokovu na kataa ibilisi na maneno yake yote katika jina kuu la Yesu.
Fill me with your Holy Spirit and the salvation. I renounce the devil and all his works in Jesus' mighty name. Father, I thank you for your grace of salvation.
Baba, nakushukuru kwa neema yako ya wokovu.
Touch your people, deliver them.
Gusa watu wako,
Oh God, keep them from falling, because you are the one who is able.
washikilie Mungu, wahifadhi kutokana na kuanguka, kwa sababu wewe ndio unaweza, katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Father, as we worship you now, with our offering and our substance, bless our hands, bless your people, bless our jobs, our businesses and families, and bless our nation.
Baba, tunapokuabudu na sadaka zetu na mali zetu, bariki mikono yetu, bariki watu wako, bariki kazi zetu, biashara zetu na familia zetu, na bariki taifa letu katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Amen.
Amen.
Give the Lord a good hand.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.